Kwa jana bwana ulikuwa ni usiku wa Marioo and of course walihudhuria mastaa wengi sana, na kikubwa ni kwamba walipendeza kweli kweli. Lakini leo nitakuletea wale mastaa ambao walivunja makabati alafu yakavunjika tena, lakini listi hii hapa itakuwa haijakamilika siku ya leo kwa sababu mastaa walikuwa ni wengi na wengine bado hawajapostiwa. So Kajala tumezoea kumuona akiwa katika nguo za mazoezi, lakini siku ya jana bwana aliamua kwa sababu alivaa dress fulani hivi nyeusi ambayo imewekwa nakshi za cheni, ambapo ilimuonesha mwili wake kwa uzuri kabisa. Na kama ambavyo mnajua mama yenu bwana hanaga mwili mbaya, mwili wake yeye ni wa mazoezi. So aliweza kuwa pia katika hiyo event ya Marioo na alionekana kuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Alijibu moja kati ya maswali ya waandishi.
Eti sijui umepewa na nani ndio umekuja kumpa Paula.
Hamna shida, imradi mwanangu anaendesha basi niwe nimegeuza na Mungu.
Anasema kwamba inasemekana hiyo gari Kajala amehongwa na yeye akaja kumpatia Paula. So Kajala ameweza kujibu hilo swali na kusema kwamba yeye hajali wala nini, kama amehongwa, amepewa na Mungu, yote kwa yote ni sawa, as long as mwanae anaendesha basi hakuna tatizo. So Kajala ni mmoja kati ya watu ambao walionyesha jinsi ambavyo mwanamke anatakiwa kuwa bwana, hasa kwenye event. Amba mwenye lulu zake mjini tumezoea kumuona akiwa anaposti picha fulani hivi zenye vinjunga, vinguo fulani hivi ambavyo havina stara sana, lakini siku ya jana katika uzinduzi wa albamu ya Marioo aliweza kutokea kihivyo. Alipendeza sana kama ambavyo mnaweza mkaona. Gauni yake ni nzuri kweli kweli. Hizi gauni tumezoea kuwaona watu wanaokwenda kwenye shughuli ndio wanavaa. And of course naye pia anaonekana yani yuko na zile swaga za feminine. Wenyewe wazungu wanakuambia hivyo, anaonekana kama mwanamke kweli, tofauti na picha nyingine nyingi ambazo anaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Nguo ambazo amekuwa akizivaa ni nguo fulani hivi casual casual, lakini this time tunaona ameamua Amber Lulu kama Amber Lulu kuvaa nguo ikamuonesha kwamba na yeye ni mwanamke ambaye ana muonekano wake wa kike vizuri sana. Huyu bwana amekumbwa na skendo za kupigwa siku za hivi karibuni, lakini hatujui anachukua hatua gani kutokana na hayo matukio ambayo yanaendelea kumkumba. Lakini yote kwa yote, sisi tunachoangalia ni siku ya jana, jinsi ama namna ambavyo alipendeza katika usiku wa Marioo. Paula amevaa nini tena jamani? Anyway, Paula aliweza kuwa pia na bado hatujapata picha zake nzuri. Wakati Rayvanny ana perform, yeye alikuwa na roll macho tu hapo pembeni. Lakini nasubiri kuona picha zaidi za Paula ili tuweze kuona ni kwa namna gani ama kwa jinsi gani Paula aliweza kupendeza, na kama hajapendeza tunataka tujue aliapia vipi. Hii picha nguo yake hatuioni vizuri kwa sababu amekaa chini. Tunasubiri tuweze kuona zile picha pamoja na video ambazo zinamuonesha Paula akiwa katika muonekano mzuri, akiwa katika muonekano ambao uko full. Hapa mamake alikuwa anageuka geuka nyuma kuona kama Paula anakuja ama vipi ama nini kimemkuta. Alikuwa na wasiwasi na mwanae kweli, anawajua waandishi wa habari na of course alikuwa amemjalia kweli kweli. So hapo utapata kumuona kidogo Paula, mamake anajaribu kumwangalia kila wakati hapo ili aweze kuona what's going on there, mbona mnamchelewesha Paula wangu? Okay, so Paula huyo hapa alikuwa anafanya nini? Waandishi wamemzonga kweli kweli, na hiyo ndo nguo ambayo alikuwa amevaa Paula. Ina maana alibadilisha nguo. Yo! Paula alivaa nguo mbili katika hii sherehe. Anyway, tutaka tusubiri tuone hizo picha ambazo atakazoposti na baadaye ama kesho nitakuja na mwendelezo wa mastaa ambao walipendeza, tuone kama Paula atakuwemo. Ebane, tukisema malikia wa siku ile ya jana katika usiku wa Marioo, basi Irene Paul ameshikilia namba 1 kabisa, kwa sababu Irene kwanza ana ngozi nzuri ambayo akiweka gel hivi anapendeza mno. Ukiangalia hiyo cheni na hizo hereni na hizo pete. Hey, yo guys, kale ka makeup fulani hivi kako simple, nywele natural. Ebana, Irene Paul alijua kupendeza sana. Ukiangalia na hiyo suti pamoja na hiyo bra aliyovalia hapo ndani, kwa sababu hiyo suti inapendezana na hiyo bra hapo. Suti yake imekaa kikasual fulani hivi, afu rangi nyeupe. Jamani, kiukweli Irene Paul alipendeza sana, uongo ni mbaya, na naweza kusema aliwafunika wageni wengine wote kwa sababu kodi zake zilikuwa ni za kiheshimiwa fulani, alafu bado zikakaa kinyamwezi. Sijui unanielewa. Mtu anavaa kiheshimiwa lakini bado anaonekana mnyamwezi. Ni ngumu hiyo kuvaa kiheshimiwa afu kaonekana mnyamwezi. Lakini pia mtoto wa kambo wa Kajala naye pia alionekana katika hiyo sherehe, and of course tunamuona kidogo kwa mbali, lakini ukiangalia vizuri unaona dogo amependeza sana, yani amevaa pull neck fulani hivi, akaweka cheni, koti yake iko na mng'ao nini. Dogo amependeza sana, watu wengi wamemuona wakamwangalia afu wakaona mtoto wa Kajala mbona anakuwa wa moto, afu anakuja kwa spidi ya ajabu bana.
Hi
Baby girl. Hi, mommy.
Hi, baby. Hi, baby girl.
Hi, baby girl.
Hata kazini kwangu wanichanganye kichwa.
Bana, Faiza Ali alikuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa, and of course naye pia kama kawaida yake mavazi yake yanakuwa simple, lakini kinachombebaga Faiza ni the way skin tone yake ilivyo. Kiukweli Faiza ana ngozi fulani hivi nzuri, sijui labda kwa sababu na uarabu wake unachangia anakuwa na weupe fulani wa asili, japokuwa na skin care routines nazo zinamsaidia kuweza kusababisha hiyo ngozi iweze kukaa katika mfumo wake mzuri, yani ngozi iweze kukaa kiwanamke. So chochote anachokivaa Faiza huwaga anapendeza kwa sababu hiyo. So leo ameamua kuvaa zake shati la tomato. Wenyewe sijui anahitaji ya mashati, lakini ni shati moja hivi ambalo kama una mwili mzuri na ngozi nzuri, basi huwa ukivaa lazima upendeze. So Faiza aliamua kulitupia hilo, nywele zake akabana simple na miwani, ka makeup kwa mbali, lakini bado alionekana kuwa ni mrembo na mzuri kweli kweli. Sasa vaa mwenzangu na mimi ambaye ngozi yako haieleweki, utakuja kuniambia hapa nini ambacho kilitokea baada ya kupiga picha zako na kugundua kwamba ugoko ugoko, sura haieleweki imekaa wapi, ukaona bora utafute nguo ambayo itakubeba. Lakini Faiza anaonekana anazibeba sana hizi nguo bana, lakini kuna wengine ambao tukivaa nguo ndio nguo zinatubeba. Oya we, Auntie Ezekiel pamoja na Kusa nao walihakikisha wanafika katika hii sherehe. Bana, Auntie amevaa kama anaenda kuolewa. Angalia vizuri, angalia vizuri, utagundua kwamba Auntie amevaa shela, lakini shela hili ni kimini. Na akavaa zile jewels ambazo wanavaaga mabibi harusi. Of course walipendeza sana. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona. Auntie amependeza mno. Tafikiri sherehe ni yake bana. Unavaje nguo nzuri kuliko mwenye sherehe? By the way, Marioo mwenye pia aliweza kuvunja kabati. Of course Marioo naye alipendeza sana sana. Mtakuja kumuona kwa sababu yeye ndo mwenye shughuli, so nimemweka mbele mbele huko. Lakini Auntie pamoja na Kusa anajaribu kutafuta picha nyingine ambazo zinamuonesha vizuri Auntie pamoja na Kusa. Oh, nashindwa kuziona, lakini yote kwa yote, okay, hii hapa mnaweza mkaona vizuri sasa gauni ya Auntie Ezekiel. Yaani hapo akiongezea tu ile neti ama wavu wa chini pale, tayari ni bi harusi na anakwenda kuolewa. So maybe this means kwamba auntie amemisi sana, anatamani sana ndoa. Maana tukisema amemisi, that means kwamba tayari ameshawahi kuolewa. Lakini hapa tunaona auntie anatamani ndoa, anajitabiria ndoa, anafanyaje wanasema, anafanya ndoa hizo affirmations ili aweze kuolewa, maybe we don't know. Lakini yote kwa yote ni kwamba auntie alipendeza. Kwa upande wa Kusa, tutakuja kumjadili baadaye. I don't know. Tutakuja kumjadili baadaye kwa sababu list inaendelea na video sio ya mwisho hii. So wale waliopendeza wote tunaendelea kuangalia picha zao and then baadaye tutarudi kwa ajili ya kuja kuangalia jinsi ambavyo walipendeza. Vanny Boy pamoja na Feza Kessy waliweza kuhudhuria, alafu hatuwaelewi hawa. What's going on there man? Kwa sababu jana tumeona Feza Kessy akiwa na Rayvanny wako somewhere. Leo tena tunaona inaenda pamoja. So hii inamaanisha kwamba Vanny Boy ana take advantage kwa Feza Kessy kwa sababu Feza alionekana design kama anataka kuingia pale Konde Gang nini, lakini ikaonekana Feza she's too good kuwa katika ile label ama kuwa na mtu kama Harmonize, na kama ambavyo unajua kwamba Vanny Boy pamoja na Harmonize hawako vizuri, yani mahusiano yao hayako vizuri, so huenda ikawa ni moja kati ya kitu ambacho Vanny Boy anakifanya against Konde Boy kwa kumuumiza kwamba unaona pisi yako nayo hapa, yani kama ulikuwa una mawazo ya kutaka kuimiliki hii pisi basi futa mzee, kwa sababu tayari naimiliki hapa. So maybe Feza Kessy anatumika bila yeye mwenyewe kujua, kama ambavyo Paula na mamake waliweza kutumika bila wao wenyewe kujua. We never know. Alafu Feza ni mrefu kweli kweli, Mnyakyusa mwenzetu mfupi jamani. Alafu mbaya zaidi katika hii show bana, Paula alikuwepo, ex girlfriend alikuwepo. Lakini pia nikukumbushe kwamba Rayvanny na Fahima wamerudiana. That means nasema Feza Kessy anatumika hapa. Anatumika kwa sababu Vanny Boy pamoja na Fahima wako vizuri na walienda Mbeya pamoja. So huyu mwanadada sija akajiachia, sija akajisahau, kwa sababu huyo Rayvanny huyo tunamjua vizuri sana huyo. Anyway, tukija kwa Shishi, Shishi tutakuja kukujadili baadaye bana.
Yes, mama we are Mlimani City.
No way, huwezi kwenda Mlimani City hivyo. Nakataa. So wait, Shishi baby tutakujia baadaye. Bado list inaendelea, list inaendelea. Mama Myra pia alikuwepo na alinifurahisha kwa hili jibu.
Napenda sana mashabiki zangu wengi ni wanaume na make sure I mean, I'll be sex as far as far, not huko but as
Nataka usikize swali la huyu mtangazaji afu usikize jibu la Mama Myra.
Hivyo Mama Maila akiwa anazungumzia mtu ambaye anamzungumzia mwanaye sana, nikaanza kuirelate.
Hamna mwenye wasali, huyu anaongea pumba.
Unazungumziaje albamu ya Marioo?
Unajua wakati mwingine unakuta mtu yuko na vibe kwa ajili ya shughuli, mtu yuko na akili zake za usiku, and then wewe unakuja unafurumua huko maswali yako ambayo pengine ulitakiwa umuite, mkae chini muongee, ama umuite katika interview yako mzungumze, then wewe unaleta katika vibe kama hii, lazima upate jibu fulani hivi, jibu fulani vile lenye akili za kigigimane. By the way, katika list yangu kwa muda huu hapa, acha tuishie hapo, sitaki kumweka Lulu kabisa, na kuja baadaye next video upate kujua nani na nani waliharibu kodi kabisa, nani na nani. So Majizo bwana, we mtu mkubwa huwezi ukatuvalia hivyo. Sawa, ni casual. Casual gani hiyo? Anyway, tukutane tena baadaye. Bye bye.